Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tutaweza kuomba ili tuweze kuingia kwa fundisho asubuhi ya leo. Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Naomba uweze kutuongoza katika fundisho hili, wale ambao watakaofuatilia wabariki, waelimishe, waweze kuandalika, tuandalike sote kwa ajili ya ufalme, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa sasa tutaweza kuanza na kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12. Tukiangalia kwamba Setani anajua muda wake ni mchache, na vile Setani anavyojua muda wake ni mchache, hivyo ndivyo ghadhabu yake inapoongezeka. Yaani akijua muda huko, hiyo haimutishi, lakini akijua muda ule ambao amebakisha ni muda mchache, anaghadhabika zaidi na anatumia mbinu zozote zile alizo nazo ili kuweza kushinda. Kitabu cha Ufunuo 12:12 nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kile ambacho kinachomghadhabisha Setani ni kuwa anajua muda wake ni mchache, na kwa sababu muda wake ni mchache, ataweza kutumia nguvu zake zote, na ndizo anatumia, kwa maana kwa sasa maandiko Mungu anatudhihirishia katika neno lake kupitia Petero wa kwanza 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Hapa tunaangalia kwamba tunaona mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Kumbe kwa sababu muda umekaribia ama mwisho wa mambo yote umekaribia, jambo lililo muhimu tunaambiwa tuweze kuwa na akili. Iweni na akili mkeshe katika sala. Jambo la kwanza tuweze kuwa na akili. Jambo la pili tuweze kukesha katika sala. Kukesha, tutaweza kukesha katika kulingana na neno la Mungu. Tutaweza kuishi tukiwa waangalifu tusije tukamkosea Mungu. Na jambo lingine tutaweza kumuomba aweze kutuongoza katika njia zake. Wakati mwisho wa mambo yote umefika, jambo lililo muhimu tukeshe kulingana na neno la Mungu. Tuweze kusimama katika neno la Mungu na tuwe waangalifu tusije tukaingia dhambini. Na tuweze kuwa waombaji. Kwa maana wakati tutakapo likubali neno ama tuweze kujilinda tusije tukaenda kinyume na neno la Mungu na kuomba, hivyo vitu vitaweza kutusaidia. Kwa maana yule muovu kile ambacho anajua akiweza kukushinda katika jambo la kuomba na kusoma neno la Mungu, anajua anakuwa ameshinda. Ningeomba niweze kusoma nukuu moja katika Pambano Kuu. Ukurasa ni ule wa 430 ama ya Kiingereza ni ukurasa wa 518 na 19. 19 inasema ni ukurasa wa ya Kiswahili ni ukurasa wa 431, ubeti ni ule wa pili. Neno linasema, Setani anajua vizuri kabisa kwamba wote anaoweza kuwaongoza kupuuza maombi na kuchunguza maandiko watashindwa katika mashambulizi yake. Narudia tena. Setani anajua vizuri kabisa Kwamba wote anaoweza kuwaongoza kupuuza maombi na kuchunguza maandiko watashindwa katika mashambulizi yake. Mungu azidi kutukuzwa milele zote. Hapo tumeweza kuona Shetani akiweza kuongoza watu kulipuuza neno, kusoma maandiko na kuomba, anajua atakuwa amewashinda. Ndivyo kwa maana tunaona tunaambiwa tuweze kusimama kulingana na neno la Mungu. Tukiweza kusimama kulingana na neno la Mungu, tutaweza kushinda. Jinsi Yesu alivyomshinda yule ibilisi, alimwambia imeandikwa, na akaweza kushinda. Na hata sisi tutashinda kulingana na vile ambavyo neno la Mungu lilivyo. Kitabu cha Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11, andiko linasema hivi. Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 11 inasema, 2 mstari wa 11 inasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Hapa tunaona Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Tunajua fikira za Shetani kwa njia ipi? Tunajua fikira za Shetani kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu limeweza kutufunulia fikira zake, kile ambacho anachofikiria, kama vile katika Isaya 14 mstari wa 13 kuendelea, utaona vile alivyofikiria, na hata leo jinsi anavyofikiria tunajua njia zake kulingana na neno la Mungu. Kwa maana tunaona kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 inasema hivi. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14, wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Mstari wa 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Hapa tunaangalia kwamba si jambo la ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza, na kipindi cha mwisho ataweza kutumia mbinu zote alizo nazo ili aweze kuwadanganya watu wa Mungu. Wakati Yesu alisema ataweza kutokea, Shetani ataweza kutumia mbinu hiyo ya kujigeuza geuza. Takuwa akija anasikia Yesu ametokea mahali, mara ametokea huku, mara ametokea kule, ameonekana mahali fulani, ameonekana mahali fulani, na hiyo ni Shetani itakuwa imejifanya. Hatakuwa ni Yesu, nitakuwa ni Shetani amejidanganya, yaani amejigeuza. Wakati utakaposikia kwamba Yesu ametokea mjini Nairobi ama mjini Mombasa ama popote pale, ama ukiambiwa ako hapa ama kule ama nyumba ama jangwani, ujue huyo ni ibilisi amejigeuza, huyo sio Yesu. Ndivyo kwa maana maandiko yako wazi, tutajua fikira zake. Ataendelea kujitokeza mahali mahali hadi wakati mwingine ataweza kujitokeza kulingana yeye mwenyewe ibilisi. Sasa mawakala wake watakuwa wakijitokeza. Sasa mwisho ataweza kujitokeza yeye mwenyewe, aweze kujifanya kulingana na maelezo ya Ufunuo 1:13 hadi 15. Shetani ataweza kujitokeza kulingana na matokeo yale yaliyo kulingana na maelezo yaliyo katika Ufunuo Ufunuo 1 mstari wa 13 hadi 15. Neno la Mungu linasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zitakuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Hapa tunaangalia mfano ulioelezewa katika Ufunuo 1 mstari wa 13 hadi 15. Shetani ataweza kujitokeza akiwa jinsi maelezo ambayo yameelezwa katika Ufunuo 1:13 hadi 15. Sasa watu wa Mungu, kaeni chonjo, kaeni makini, kuweni thabiti kulingana na neno la Mungu, muweze kuongozwa na neno, muweze kufuata neno kulingana na jinsi lilivyoelezwa. Kwa maana yeyote atakayefuata miujiza, akitaka kuona miujiza, ataweza kudanganywa. Wakati Setani atakapojigeuza awe akuje kulingana na mfano huu ambao umeelezwa hapa, ajigeuze ajifanye kulingana na hayo tumesikia, atakuja, ataweza kudanganya watu, ataweza kuwadanganya na ataweza kutenda miujiza, na wengi wataweza kupotea. Na kwa sababu hiyo, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni uhaki, Mungu ni wa upendo, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mungu hawezi akakubali tuweze kudanganywa bila kutokujua, bali anatufunulia kabla yatokea ili tuweze tusiye tukadanganyika. Anatufunulia kabla hayo yatokee ili tuweze kuwa ili tusije tukadanganyika. Ndivyo kwa maana tumeona hatuwezi tukakosa kuzijua fikira za Shetani, kwa maana tunazifahamu kulingana na neno la Mungu. Sasa wakati Yesu, Makristo wa uongo watakaotokea wakisema mimi ni Kristo, hiyo ni ibilisi, yaani ni mawakala wa Shetani, watakuwa wanajigeuza mara kwa mara, mahali na mahali kutokea, ili watu ambao hawafuati neno la Mungu waweze kudanganywa. Na hivyo mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, ningeomba uweze kusubscribe na kulike na kucomment. Utaweza kunisaidia mahali tena mahubiri yatakuwa yanakufikia. Tunaambiwa tuweze kuamka. Ndugu zangu, amkeni. Ndugu zangu, amkeni, kwa maana muda tulio nao ni muda kidogo sana. Yule aliyelemewa mtie nguvu, nasende kuombea hata wengine, ili watu wa Mungu wazidi kuimarika zaidi na zaidi. Na jambo lililo muhimu, ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Warumi 13 mstari wa 11. Kitabu cha Warumi 13 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Hapa andiko tunakumbushwa tena, tunaambiwa naamu, tukijua wakati wa kuamka katika usingizi, kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia.
Kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Sasa wokovu kwa maana uko karibu, tuweze kukaa makini mwenzangu, ndugu ndanda, popote ulipo, naomba uweze kuwa makini unapotazama video hii, ujue muda tulio nao ni kidogo sana, muda ni kidogo sana. Na wakati Yesu atakapotokea duniani, ataweza kutokea haraka kuliko vile watu wanavyotarajia. Mungu asinde kuwaongoza mtazamaji, asinde kuwabariki na asinde kuwaelimisha, tuweze kuwa na ufahamu halisi kulingana na neno lake. Tutaweza kuomba ili tuweze kukamilikishia fundisho letu la asubuhi hapo. Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, limidiwe milele, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.